إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله. إياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، hizi riziki zetu ambao sisi binadamu leo tunaenda mbio kwa kila sampuli. Leo mtu ataamka asubuhi aende akatafute riziki, na katika dini yetu ya Kiislamu kufanya kazi ili upate kula riziki ya halali uko katika ibada. Wewe usione kuamka kwako na kwenda mbio kwako baada salatul fajr ukatoka zako nyumbani ukawacha usingizi mtamu, ukawacha watoto wako, ukawacha kitanda chako, ukamwacha mke wako kwenda kutafuta riziki, kwenda kufanya kazi. Allah subhanahu wa ta'ala iwakuandikia wewe uko katika ibada. Ndio pale ukipata riziki unaanza kusomesha watoto wako. Kule kusomesha watoto wako Allah anakuandikia thawabu. Mke wako ukimwangalia ukamtimizia mahitaji yake, basi wewe unaandikiwa uko kwenye ibada na unaandikiwa thawabu. Usione sisi twarauka tu leo. Sasa dini yetu ya Kiislamu ikatufundisha sisi tutafute riziki ya halali na tuache riziki ya haramu. Leo riziki ya halali kuipata ni shida, kuipata ni taabu. Kuna watu riziki zao za halali ni taabu. Mtu arauke, kijana wa Kiislamu ajitafutie kazi, apeleke tuktuk kwa mfano, ahangaika huku na huku, kijana wa Kiislamu atafute riziki ya halali, amlishe, alishe watoto wake, amlishe mke wake. Kijana wa Kiislamu unaandikiwa ajr na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwanamume ataenda zake sokoni akatafute viazi, ainue magunia za viazi, ainue hizi, aende hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia ajira, haiendi patupu. Unamshinda yule ambaye yeye amekaa atafuta riziki za haramu, kwa sababu leo riziki za haramu kupata mara moja, kuiba, kumdanganya huyu, kuingia katika simu apps, pesa unapata za haramu, kubet. Hizi zote ni riziki za haramu unazozipata. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya katika kutafuta riziki za haramu. Ndio itakuwa mada yetu ya leo, kula riziki za haramu. Tutaangalia ayat na tutaangalia hadith za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukam litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musianze kula mali nyinyi kwa nyinyi. Huyu amemdanganya huyu, huyu akamuibia huyu, huyu urathi akamfanyizia hivi, huyu akamdhulumu huyu. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, kisha mkaanza kupelekana kwa mahakimu. Huyu kanidhulumu, huyu kachukua mali yangu, huyu kanipora. Allah asema musifanye ubatil mpaka ikawapelekea mwende katika mahakimu. Litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi, ili mwataka kupelekana kwa mahakimu, labda wewe una nguvu, uanze kunyakua mali ya mwenzako kwa batil, kwa madhambi, kwa dhulma. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mwajua mwafanya dhulma, na wewe wajua umemwibia, na wewe wajua umempokonya mali yake, mkapelekana, tutapelekana bwana, twende kwa mahakimu. Allah asema msifanye hivyo. Ikiwa wajua wafanya dhulma, usifanye hivyo. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukam litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Hii ni mali ya haram. Naweka kwa akili, mali ya haramu vovote utakavyoipata, Allah haiweki baraka, mara moja itaondoka. Inshallah upate mamilioni, lakini mali ya haramu haikai. Ushazipata zile mali ya haramu, Allah hukutafutia sababu, mara huyu kapata accident, mara zile mali utazitumia pale. Tuweke kwa akili ya kuwa ukamwibia mwenzako, na wewe wajua umemfanyia dhulma, umemwibia, mukapelekana makesi, lakini madamu ni mali ya haramu haikai. Hiyo weka kwenye akili, haikai mali ya haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna baraka. Riziki ya halali inshallah iwe chache, lakini Allah hukutilia baraka ndani yake. Wewe labda mshahara wako tukisie 30,000, 35,000. Kuna mtu anihadisia, anaambia mimi mshahara wangu ni hapo hapo, kupigana kwangu 30, 35, naenda kwenda mbio kwangu katika riziki zangu, lakini ninavyokuambia hizi pesa ninazozipata ndo nasomesha watoto wangu, ndo naweka reshe nyumbani, ndo nalipa taa, ndo nalipa maji, ndo nammalizia mke wangu mahitaji yake. Hizi pesa zote, mshahara mdogo, sijui nazifanya vipi, namaliza mambo yangu.
Kwa hizi mshahara mdogo? Nikamwambia sababu Allah subhanahu wa ta'ala hukutilia baraka kwa sababu riziki yako ni halali. Tuangalie aya nyingine. Kuna baadhi ya watu kazi yao kupora mali za mayatima. Allah subhanahu wa ta'ala asema kula mali za yatima ni mali ya haram, si mali yako. Allah asema tusikurubie mali ya yatima. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman, wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, mali si yao, mali za mayatima wakazipora, wakazinyakua, wakaziweka katika mifuko yao na katika matumbo yao. Allah asema innama yaakuluna fi butunihim nara, hawa wala moto. Wasayaslawna sa'ira, siku ya kiyama wataingizwa katika moto wa sa'ira. Hawa watu wakae wajue kwamba wanakula moto. Innama yaakuluna fi butunihim nara, kisha siku ya kiyama wana maangamizi, wataingizwa katika moto. Kwa hivyo yatakiwa tukae mbali na mali za mayatima, mali za haramu. We ukawa mtu ni mrongo, wapenda kuombaomba, mrongo, mwanzo wajibebesha madhambi, mrongo, umezungumza urongo, na badili una uwezo waweza kufanya kazi, wewe wataka kuombaomba. Leo watu hawataki kuombwa. Mtu ukimfuata akikupa, atakupa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu atakubadilishia njia. Huyu hajakuomba. Watu hawataki kuombwa. Kila mmoja na dhiki zake, kila mmoja na mambo yake. Yatakiwa tufanye kazi, tutafute riziki ya halali, ndo utaheshimika, ndo utaheshimika. Lakini wewe wataka kujishusha cheo chako, wewe mfuate huyu, omba omba omba, na labda mrongo, huna udhuru ya kuomba. Kuna watu wana udhuru ya kuomba, mtu hawezi kufanya kazi, mambo mengi. Lakini wewe uko na uwezo, uko na nguvu, waweza kufanya kazi, lakini ukimwona huyo watu watakukimbia njia, watia kero. Kila mmoja na dhiki zake sahihi, kila mmoja alalamika economy. Leo kila mmoja alia, si tajiri si maskini. Tajiri akwambia maisha magumu, tajiri akwambia maisha magumu. Je, maskini? Tajiri alalamika leo, kazi zimeshuka, hakuna pesa, hakuna kazi. Tajiri huyo azungumza. Je, maskini? Sasa ni sisi kufanya kazi, kutoa jasho, ndio Allah subhanahu wa ta'ala hututilia baraka katika kazi zetu. Tukiangalia aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, enyi mulioamini, musile mali kwa batil baina yenu, kila mmoja akamdanganya huyo akamuibia huyo, isipokuwa iwe kuna biashara kati yenu ambao mumeridhiana. Leo kuna biashara bwana, kuna biashara mimi na wewe, biashara ieleweka, isipokuwa musile mali kwa batil, kwa haram, kwa dhulma. Illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, isipokuwa iwe kuna biashara, biashara ambayo tutaridhiana. Mimi namsomesha mtoto wako, wanilipa, biashara tumeridhiana. Mimi nina duka langu, umekuja kuuza vitu kwangu, nakupa bidhaa, wanipa pesa, biashara tumeridhiana.
Hapo ndo riziki ya halali. Lakini wewe wataka kuiba, wewe wataka kuingia mitaani usiku uanze kushika watu visu na mapanga, mali ya haramu. Wewe wataka kula mali za mirathi na labda wajua umemdhulumu, mali ya haramu. Wewe wataka kula mali za mayatima, mali ya haramu. Yatakiwa tukae mbali na mali za haramu. Tukiangalia katika hadithi ya Khawla bint Qais al-Ansari radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume asema inna rijalan yatakhawadhuna fi mali llahi bighayri haqqin falahumun naru yawma alqiyama. Inna rijalan yatakhawadhuna fi mali llahi bighayri haqqin falahumun naru yawma alqiyama. Mtume asema watu kazi yao wao ni kula mali ya haramu, mali ya Mwenyezi Mungu kwa haramu, kwa batil, kwa dhulma. Mtume asema falahumun naru yawma alqiyama, hawa watu wajiandae na moto. We kula mali ya haramu, wewe kazi yako iba, wewe kazi yako kula mali za mayatima, wewe kazi yako ingia mitaani usiku ushikie watu mapanga umalize ili wataka pesa, lakini ujiandae, falahumun naru yauma alqiyama, wajiandae na moto siku ya Kiyama. Tukiangalia hadithi nyingine, hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema la ya'tiyanna 'ala an-nasi zaman, la ya'tiyanna 'ala an-nasi zaman la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal amina al-halali am min al-haram. Mtume asema zitakuja zama, hadithi Abi Huraira, zitakuja zama mtu hatojali ile mali ambayo ameipata kwa njia ya halali ama kwa njia ya haram. Ndio leo mtu hajali, isipokuwa wachache. Mali ni ya halali nitaitia katika tumbo langu, mali ya haramu tunakaa kando. Lakini leo imefika zama mtu hajali mali kaipata kwa njia ya halali ama kwa njia ya haramu, bora yeye apate mali. Hata kujua nimefanya betting, nimeiba, nimemnyakua huyu, nimefanya hivi, la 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 la. Leo tumekuwa hatujali hizi mali ambazo twala za halali ama za haramu. Na ikiwa ni mali ya halali, Allah huweka baraka, na ikiwa mali ya haramu, tujiandae na moto siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Tukiangalia hadithi nyingine haraka haraka kwa sababu ya wakati, hadithi ni ndefu, tega masikio usikize hii hadithi, tutaenda step by step. Hadithi ni ndefu. Hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa mambo mazuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na Allah yale mambo ambao amewaamrisha waumini ni yale yale mambo ambao amewaamrisha mitume. Faqal Ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, enyi mitume kuleni katika vyakula vizuri na mufanye mambo mazuri. Waqal ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vyakula vizuri ambao tumewaruzuku. Kisha hadithi ikaendelea kusema, Mtume asema thumma dhakara ar-rajul, thumma dhakara ar-rajul, kisha Mtume akamtaja mtu yutilu safar, yeye ni mtu wa safari, mtu ambaye yuko na safari nyingi, ni mtu ambaye nywele zake chafu. Leo mtu ambaye ametoka safari akiingia nyumbani kidogo nywele zake zitakuwa rafraf, nywele chafu. Ametoka safarini akiingia nyumbani, kitu cha kwanza atakuingia chooni kuoga, asiavuke, na labda ikiwa kuna joto. Ash'atha ni mtu ambaye nywele zake chafu. Kisha aghbara, yuko na mavumbi. Leo mtu akiwa kwenye safari akiingia nyumbani yuko na mavumbi, nguo zake, nywele zake, kitu cha kwanza yeye atakuingia kuoga. Sasa Mtume asema mtu kama huyo, mtu ambaye ni mtu wa safari, ash'atha aghbara, mtu kama huyo yamuddu yadayhi ila sama, iwainua mkono wake mbinguni, ya Rab, ya Rab, ya Rab, huku yuwamwita Allah subhanahu wa ta'ala, asema ya Rab. Lakini mtu kama huyu, Mtume akasema shida yake wa mat'amuhu haram, shida yake chakula chake anachokula ni cha haram, riziki yake anayokula ni ya haram. Kisha wa mashrabuhu haram, kinywaji chake ni cha haram. Kisha wa malbasuhu haram, nguo alizozivaa za haram. Kisha wa ghudhiya bil haram, ameleleka kwenye haram. Mtume akasema fa anna yustajabu lidhalika, huyu dua zake zitakubaliwa vipi? Ina maana hakuna dua hapo, hukubaliwi dua. Mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. Iko dua? Hakuna dua. Kwa hivyo moja mwa sababu ya kukubaliwa dua ni kuangalia riziki yako ya halali ama ya haram. Ikiwa ya haram utaomba miaka yote. Moja mwa sababu ya kukubaliwa dua, kinywaji chako chiwe ni cha halali. Moja mwa sababu ya kukubaliwa dua, mavazi yako yawe ya halali. Lakini wewe, sisi leo twaomba, tukiwa twaomba lakini riziki zetu za haramu, tutaomba tu, tutaomba mpaka miaka nenda miaka rudi, sisi twaomba. Shida riziki. Ndio maana sisi leo twaomba lakini tuko vile vile. Nataka tujipime. Leo ukitoka msikitini, ukifika zako nyumbani, shika karatasi na kalamu, uangalie mimi riziki ninayopata ni ya halal. Kisha jijibu wewe mwenyewe, vinywaji ninavyokunywa ni za halal ama za haram? Kisha jijibu mwenyewe, haya mavazi niliyovaa ni za halali ama ni za haram? Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Huwal
Hii ni An-Nisaa TV.